Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director Jay, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. What a wonderful and beautiful day ambayo Mungu ametubariki kuwa nawe nanyi. Mama Derrick amenikuja hapo kwa ofisi na guys, ni almost saa 5 ya usiku. I was here with my guy hapa, Mr. DCI. You know, this guy has been a very big support on my side since the day I met him. I met him through this wonderful family, but we've done a lot together, and we believe that we're gonna go far. Although sometimes they say let us go fast, ndio tukuje kusema tumetoka mbali, lakini usiseme ati tutaenda mbali kwa sababu maybe stage yake imeko pale mbele ya kufika kwake. So ukifika kwa stage yake anafaa ashuke ndio safari iendelee. But anyway, I'm hoping that safari yetu wote ni ya mbali. On the other side niko na mama. Mama, sasa karibu sana.
Poa sana. Mm.
So yes, tuko hiyo wote hapa ni kwa sababu ya kitu moja. My mom mimi amenikujia hapa sahii, Mama Derrick. Mama Joy, acha nimwite Mama Joy.
Mm. Unajua Derrick alipewa kipaumbele lakini Mama Joy.
Eh, Mama Joy.
Mm.
Actually home wanakutanga Mama Joy sana sana.
Mama Joy. Mm.
Yes.
Mm.
So Mama Joy amekuwa hapa amekuja hapa saa hii tu muda sio mrefu, akasema anataka kuongea na mimi kuniambia jambo fulani ambayo ameota na inamsumbua akili sana, ni ndoto imemsumbua sana. So niko na Fande hapa, nikasema Fande pia wacha aonekane, alionekana huku kitambo sana. By the way, tulikuwa pamoja lini kwa video moja?
Ah, ni kitambo, ni kitambo kiasi, ni kitambo, okay, yeah, ni kitambo.
Kitambo, si ndio eh? Okay. Okay. But umekuwa fiti?
Although nimesikia sijui ulikuwa attacked ama nini, sijui na
Mambo ilichemuka hapa ndugu yangu.
ah.
Mi naingia kwa ofisi napata mavitu sijui zinakaa
Actually kuna mtu alinipigia akaniambia, "Hey, kuna vitu zinafanyika," niko like, "What?"
vitu noma noma.
Nini nini, nikashangaa, hata sasa okay, sawa tu, hebu tuendelee, sitaki kuongea sana.
No, no problem. I thank God kwa kila kitu kwa sababu Mungu ndio kila kitu bro. Mungu ndio kila kitu.
Mm.
I thank God pia my mom alikuja hapa. That's Mama Derrick. Mom, wacha nikukaribishe tuambie kile ambacho umekuja kutuambia.
Mm.
That's why leo sitaki kupeana mic kwa sababu umesema unataka kuongea na mimi.
Leo nimekuja juu yako.
Ehe.
Na unajua sasa ikifika kwako hata ifike saa 10 ama saa 8, bora unishikie simu nitakuja.
Aha. Okay.
Baadaye hata nimeletwa tu, nimekuja mbio kwa sababu ile kitu nimeona imenistua sana.
Aha. Yes. Mm.
Na mimi sasa sijui ni nini naendelea.
Okay.
Kwa sababu unajua ile misingi iliwekwa hapa ni misingi mikali sana.
Mhm. Okay.
Usione kama huyo mwalimu alikuwa huyo teacher si mchezo na halali.
Mm.
Unaona? Halali. Anakimbia usiku na mchana.
Yeah.
Usiku na mchana. Kwa sababu hata kwangu alikuwa anakuja, anajaribu kukuja lakini nikaomba sana.
Mm.
Alafu sasa ndio ninaona anakuandama sana.
Okay.
Eh? Anakuandama sana na ni kama anataka sasa kukumaliza.
Mm. Mhm.
Kukumaliza kikazi na hata kimwili.
Ah.
Juu nilionyeshwa mavitu anafanya. Na nikaonyeshwa, sijui ulikuwa uende nyumbani.
Ah.
Kuna safari ulikuwa uende.
Ah.
Hiyo kama ungeenda, unge cause accident. I think alikuwa na hiyo mipango. Kuna mipango alikuwa amepanga na hiyo sasa ndio hiyo ndio sasa alikuwa amepanga ukienda, I think ungekamatiwa kwa njia.
Na mimi ananiuliza nini? Mimi si hata ili nyinyi ndio mliulizana alikuja kwa gavana wako. Mimi ananiuliza nini?
Mi sijui, lakini unajua sasa wewe ndio ulikuwa anaona wewe ndio umekuwa ukimfuata. Akienda hivi unamfuata, ukienda hivi unamshika. So I think ako na uchungu mwingi sana. Na ndio hata kuingia kwa ofisi, si uliona vile zile maneno alikuwa nazo hapa. Kwa hivyo halali. Ukifikiria maneno iliisha, bado halali. By the way, unajua ameenda mpaka kwenyu.
Ushago. Hizi ni vitu zimenikujia kwa ndoto.
Anaja kwenu.
Ameenda mpaka ushago.
Mi wakati alikuwa hapa aliniambia ati kama kwetu ndio shamba ya mwisho kuelekea kwa mto. Na ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Alikuuliza hivyo? Already ameenda ushago.
Na wewe ulijua aje?
Hey, si mi naonyeshangu maono. Jay. Mi Jay nimempenda Mungu kutoka nikiwa mdogo. Nimempenda Mungu.
Okay. Venye si tulienda kwenyu? Haiwezi kuwa venye tulienda, maybe si tuli ile nini haiko, okay, tuku record huko kwa nani?
Hatukurekodi kwa mtu, tulirekodi kwa kwetu tu peke yake.
Lakini huyo sasa uliona akiingia wewe hukukua.
Imagine.
Si aliingia ofisi na ofisi ilikuwa imefungwa.
Hapo.
Unafikiria huyo mtu ameenda kiroho cha kiulimwengu cha kiroho hiyo cha shetani ameenda wapi? Ni mtu ameenda deep. So hata kwenda kule nyumbani ataweza kukaa tu kwake na bado ako wapi? Spirit ziko pale. Eh? Sasa na nyumbani kwenyu ni shida gani iko? Juu mimi nimeona kuna mgogoro iko mahali pale.
Ni mama. Mama na mzee. Mzee alileta shida. Mama ameolewa akiwa mkubwa.
Ah.
Alitaka sana, hakutaka sana sisi tumpatie, tumjengee. Alitaka sana yeye akuwe na kwake penye tutaenda kumzika, labda Mungu akimchukua.
Mm.
Yeah, hivyo ndo alisema. So wakati alipatana na huyo mzee
Mhm.
akamuoa, sijui ni 2 years ama ni 3 years back. So wamekuja wameanza kuvurugana, mzee hataki tena, hamtaki, anamfukuza hapo. Sasa hiyo my mom personally, mimi almost everything yenye napatanga na investing huko.
Mm.
So my mom is feeling that investment yenye amefanya, like tena kuachia mtu.
Mm.
So imekuwa vita sana. Natry kwenda naambia mom toka hapa, hataki, anaenda kwa sister yake. So last week alienda akampiga, alimfuata kwa sister yake. Sister ya mama akaenda akampigia huko na vitu mingi sana.
Mm.
So I was even to travel today, lakini nikakuwa niko na mambo mingi sana kwa ofisi, kuna watu walikuwa wananitegemea, nikasema nitaenda jioni.
Mhm.
So venye umeniambia unakuja, actually saa hii hata nimefanya kuambia watu waningojee wenye tunaenda na wao.
Mm.
So I was
Kwa sababu yule mzee ako na mashetani. Yule sasa ni baba yako. Hiyo baba kuna mambo si mtu sawa, na kuna vile amefanya hiyo shamba. Kwa hivyo kama unaenda uende 24 hours kama hazijaisha, ukuwe mahali pale, kwa sababu sasa unaona sasa huyo ni mwalimu, huyo naye ni mzee, si mtu straight. Kwa hivyo kuna mambo inaenda si sawa. Je, utaweza kuuliza Mama Derrick, mimi unajua nimesomea hii mambo ya pastor kila kitu. Niko na certificate mpaka degree niko nazo kila kitu.
Nini?
Hey, za kupreach. Mi Jay, wacha nikwambie, hata kwangu watu walikuwa na kujanga sana, na nikiombea mtu unaona milango yake imefunguka, nikiombea mtu kama ni mgonjwa anapona, kama ilikuwa inafika mpaka mtu akiwa na mapepo nikimwekelea mikono zinaondoka. Lakini wakati sasa niliingia huku kwa gavana, akaniambia hataki hiyo mambo, ya nataka niwe nini, nilikuwa nataka nianze ministry, lakini yeye akapingana, akapingana sana. Sasa kuzuia mambo mingi, mi nikake kila kitu, document zote ziko kwa nyumba.
Mama J, ulikuwanga pastor?
Aiyejejeje, mi nimekuwa pastor,
Najua juzi ameniombea nika feel different sana.
Na mimi kupatana na wewe, okay, sijui ulikuwa pastor.
Hata nilishangaa.
mi nimekuwa pastor, nimesomea kila kitu,
Wow.
So ulisomea upasta ama ilikuwa calling?
nimesomea na niko na call.
But hata ukiwa na call lazima usomee.
Unajua nowadays you have to Ndio ukuwe na knowledge.
It's a must. Yeah. You have to get those nini,
No.
Skills na ukuwe na knowledge ya kuhandle watu.
those skills.
Na sasa mkapatana jina gavana?
You know.
Sasa si ni vile tu watu wanapatananga wanaoana. Eh? Sasa yes, niko nazo hata nikizileta utaziona.
So you have all these certificates. Wow.
Niko nazo. Na bado hata naendelea kusoma.
So bado uko.
Kama kesho nitapewa certificate, kuna certificate napewa kesho.
Wow.
Kwa hivyo mimi hii mambo na kuonyeshwa ndoto, naonyeshangwa ndoto na inakuja real. Kwa hivyo mwalimu hajaachana na wewe Jay, na itabidi tuombe sana sana.
Na I hope mimi siko kwa hiyo hesabu yake, sababu
Sasa unajua Jay alikuwa anamulika.
mimi niko na mashida mingi sana bana, saa hii sitaki maneno mingi kwa maisha.
Jay amemulika. Amemulika. Akienda kwa waganga si anamulikwa tu. Sasa I think ndiye ako na ile uchungu, yeye ndiye anafanya nini mambo isiende sawa. So anataka kumaliza huyo, lakini hawezi akaisha.
Amen.
Si unaamini Mungu? Eh? Hapa
Juu mimi nilisikia alivamia J.
Bwana DCI hapa tuliomba.
Nilisikia alivamia J, ndio nikakuja kuona J, nikasikia venye inaenda. Kwanza nimepigiwa simu na mtu.
Mpaka kisu ilikuwa imewekwa jina yake atakufa.
Nimepigiwa simu na mtu naambiwa alivamia J, nikaamua leo acha nikuje niangalie J.
Sasa halali, sahi halali. Si tuliomba hapa halali. Halali namuona tu kwa ndoto akikuja namkemea. Sasa nikaona hii sitanyamaza nayo, wacha ndio nimepigia Jane nikasema hata kama ni usiku wacha nikuje, kwa sababu taweza kudrain na shetani atake advantage. Unaona?
Kweli kweli.
Atake advantage kama akienda nyumbani amshikie kwa njia ama uweze ukajua vile wataweza kufanya. Wewe Jay unamuonaje? Ama wewe ndio unakuanga close na yeye. Siku hizi unamuonaje?
Nimechanganyikiwa si kama kitambo kidogo. Haikuwa. Lakini sawa, unajua pia mimi nimechanganyikiwa, mashida zangu zimekuwa mingi sasa sijui, lakini pia yuko sawa. Alikuwa ama sijui, unajua maybe naona na macho yangu.
Hapana. Wanataka kummaliza lakini hawatamuweza. Vile tu ulinisaidia na mimi nitasimama na wewe mpaka ushinde.
Thank you.
Kwa hivyo ukienda nyumbani ujue hata huko nyumbani kunahitaji maombi. Kwa sababu hata huyo mzee simwamini hata yeye. Naye ticha ndio huyo. Anaenda mpaka huko.
Mzee mgani?
Si baba yao. Hiyo shamba sijui kuna kitu iko na kunahitaji, lakini through prayers all things are possible. Kwa hivyo sijakuja kukuambia ndio ustuke, sijakuja kukuambia ndio uone haija. Hata ukienda nyumbani unastuka, hapana, tutaomba na Mungu najua atatenda kwa sababu ni mwaminifu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo usijali, mambo itakuwa sawa. Najua ticha, we unaona mtu anaingia hapa na kumefungwa ofisi, anaanza vituko zake hapa. Nilikuta damu huku. Mi sijui huyo mwanamke ako na nini, lakini atashindwa katika jina la Yesu,
Amen.
Ajei, kitu kama hiyo pia unapigia karao wanakuja wanachukua mtu.
atashindwa. Sasa karao,
Si uongo, okay, si nilifanya huko, si ni ile sasa.
wacha nikwambie hii mambo si ya sasa hii si ya kimwili, eh?
Hata mimi nimesikia nimekuja kuangalia na muuliza ni aje. Na unauliza ni aje.
Nakuja, acha niongee short call.
Si ati nini?
Eh.
Mimi nauliza tu. Si okay, tungefaa pia tujaribu hiki kitu tufuate ingine, hata kama najua ni mambo si ya kimwili na ingine ni ya kimwili.
Unajua sasa hii si ya vita.
Najua pia mimi nimeombewa hapa, nimeombewa mara kadhaa kwa maisha.
Aha.
Unaona?
Mhm.
Nimeombewa, lakini pia kuna venye kwa kama hii department ya DCI inaweza fuatilia, hata kama unajua mtu anaweza sema ni maybe ni ya kuku ya nini.
Mhm.
Wewe hiyo tutaongea nyumaye, sawa? Wacha ni deal na huyu kijana yangu kwa sababu ndiye amevamiwa sana. Lakini sasa nilikuwa nataka tuombe. Juu sasa siwezi nikakuja ati nikwambie hivi na nitoke.
Yes.
Tuombe ndio protection ionekane.
Yes.
Kama unaenda home, protection bado, gari yako haitapata shida, hautapata shida, hata nyumbani hakuna mtu atapata shida.
Yes. Yes.
Tutaendelea kuomba.
Kipande kidogo.
Unatafuta nini?
Oh.
Simu. Simu ndio. Nimechanganyikiwa mjini.
Ah, sawa. Sawa mama.
Uko sawa?
Niko poa.
Hey, unaonekana uko sawa, lakini Mungu atakusaidia.
Ah, niko poa mama.
Poa.
Ni mambo tu mengi lakini mambo iko sawa. Haina shida kama kuna maombi. Sawa.
Acha tuombe. By the way, hata nimesahau na anointing oil, lakini iko sawa tu. Tutaomba tu, Mungu atatenda.
Okay.
Sawa, we DCI. Si nasikia uliombewa huku. Sasa nimekuja hapa juu ya Jay. Umekuwa msaada kwa watu wengi. Sasa Jay, sijui kama utapiga magoti ama nikuombee tu hapo. Iko tu sawa bado?
Acha tuheshimu. Acha tuheshimu Mungu.
Mama.
Okay, hapo.
Songa, songa pale. Hata ujue tunadili na mapepo, usikae hapo ati umeng'edhi hapo, sawa? Ufunge macho na uombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante jioni ya leo, Mfalme wa falme. Asante kwa sababu unasema ya kwamba tukikuita utatuitika katika jina la Yesu. Neno lako linasema tukuite na wewe utatuitika na utatuonyesha mambo makubwa ambayo hatujayaona katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya Jay, mfalme wa falme. Usiku wa leo, mfalme wa falme, unajua njama ambazo zimepangwa kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo, na kila nguvu zote za kuzimu tunazikemea katika jina la Yesu Kristo. Roho zote na kila nguvu zote na mapepo zote nasema zikatoke katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo, hauna nguvu, hauna uweza. Maroho za kummaliza, hamuna nguvu, hamuna uweza katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo, hauna nguvu, hauna uweza. In the mighty name of Jesus, devil, you are defeated. Out in Jesus' name. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka ewe pepo. Toka in the name of Jesus. Hauna nguvu, unaweza. Kwako ni kuzimu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali umeshika, kila mahali umeshika, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka kule mumeshika hata hiyo shamba naamrisha sasa, kila mizizi yote ya shetani naing'oa sasa, naing'oa sasa, naing'oa sasa kwa jina la Yesu Kristo, naing'oa in the mighty name of Jesus, naing'oa kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yesu Kristo, ulitupatia uwezo wa kukanyanga nge na nyoka katika jina la Yesu. Nazing'oa. Wachana naye. Wachana naye. In the mighty name of Jesus. Nazing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Nang'oa in the mighty name of Jesus. Toka wewe pepo ya kumaliza hii kazi, ya kuharibu hii kazi. Nasema hauna nguvu, hauna uwezo. In the mighty name of Jesus. Ewe pepo, ewe pepo ambao umeshika mpaka hiyo shamba, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka na uende kuzimu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Huyu hamtamuua, huyu hamtammaliza, ataenda nyumbani akiwa salama katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Nang'oa sasa, nang'oa sasa, nang'oa sasa, nazing'oa kwa the name of Jesus. Tumepewa nguvu na uweza ya kuharibu kazi zote za ibilisi. Na sasa usiku wa Nachukua nguvu na mamlaka kukanyanga nyoka na nge katika jina la Yesu. Nimepewa nguvu na mamlaka ya kuharibu uwezo wote wa giza katika jina la Yesu. Ewe pepo na kuamrisha toka, toka na mwachilie, mwachilie sasa, mwachilie sasa, mwachilie sasa, mwachilie sasa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Ewe pepo umeshindwa, hauna nguvu, hauna uwezo katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Jina lako Yesu linaweza. Jina lako Yesu ni likuu kuliko majina yote hapa ulimwenguni. Na ukasema ya kwamba umechukua funguo kuzimu na ukafungua. Mfungue sasa, mfungue sasa, mfungue sasa, mfungue sasa kwa jina la Yesu Kristo. Nafunika na damu Yesu, roho ya kuchanganyiwa akiwa ikaweza kushindwa katika jina la Yesu. Naomba kuwe sober in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Devil, you are defeated. You have no power. You are powerless. Jay, in the name of Jesus. Wewe ni mshindi. Hautashindwa. Hautashindwa. Hautashindwa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Ulikuwa unaona nini? Eh?
Vitu za red.
Eh?
Naona vitu za red.
Zile zilipangwa hapa na zikawekwa mizizi hapa. Lakini shetani hana nguvu na hana uwezo na hata kumaliza katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
Nasema sasa akachiliwe na akawe huru katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kazi yake ikaachiliwe, mali yake ikaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Nafunika na damu ya Yesu kule adui hawezi akamuona. Familia yake kwa damu ya Yesu, hata mama yake kwa damu ya Yesu. Hiyo shamba yote na izingira na damu ya Yesu kule adui hawezi akawaona. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Amen.
Mwamushe. Msupport.
Hayo ni mazito.
Jesus name.
Sikia mpaka. Hey, Jay. Wewe mpaka nasikia usijui niombee.
Kuzimu. Oi.
Kwani anatapika?
Hizo mapepo zikitoka. Devil, you have no power. You are defeated in Jesus' name.
Hey, mbona unaweza omba?
Hey.
Unaweza omba bwana.
Haya.
Serious?
Sana. Mungu amenipaka lakini
Sasa hiki tu si hey, acha niache kuuliza maswali hata acha tu iishe.
uliza tu, tajibiwa na Mama John.
Mama, nasikia kizunguzungu.
Kaa chini.
Oe. Kama hii kitu ina happening real.
Unajua wakati niliona hivyo nilisema acha nikuje hata kama ni usiku. Kwa sababu utaweza kukaa mambo ingine tusikie mambo ingine mabaya. Na nikafurahia sijui afande yako hapa.
Afande.
Mimi nilikuja nikasikia maneno ya mtu kutokelezea sijui hapa penye alivamiwa. Unajua ni kama uvamizi. So ndo nilikuwa nashangaa mbona siende kuripoti kwa nani.
Unajua na hajamaliza. Hata ukiripoti utaripoti kwa nani? Hata nyinyi mkikuta hizo mambo.
Lakini venye umeomba hivi ni kama kuna
Kunanga kesi ya uchawi, afande.
Hakuna.
Na hakuna kitu ameiba. Jua angeiba kitu ndo ingesema robbery, lakini sasa.
Hakuna.
Mama, asante sana.
Umesikiaje?
Nashukuru.
Mambo itakuwa sawa. Wacha nikuambie. Mimi kipawa yangu haitafungiliwa na mtu. Je, nimefikiria kitu ingine hapa. Lazima ni preach the gospel of the Lord.
Hiyo umetapika unafanya mpaka mimi nasikia kutapika. Unajua kuna kuanga ile ukiona mtu akitapika unasikia kutapika. Akikojoa unasikia kukojoa.
Yeah, sijua. Nasikia vitu zinatoka. Kwa akili naona vitu vya red, vitu watu wanapigana, watu.
Sahi.
Yeah, wakati ulikuwa unaomba.
Wakati nilikuwa nakuombea. Ni hizo mapepo. Na usifikirie zimefurahia, bado tutaendelea kushikilia na maombi.
Amen.
Kwa sababu isipokuwa ni maombi, sijui ungekuwa wapi. Lakini you are more than a conqueror.
Asante mama.
Kama tulimshika hapa na ukamkuta hapa na tukaomba, uliona nilikuwa nazipiga mateke, mimi siogopangi. Siogopangi. Kwa sababu sasa si unaona mtu akiomba naonyeshwa kitu ni vizuri kusema na kutenda, kwa sababu utaweza kunyamaza kitu kibaki hapa usemange, hey, na nilionyeshwa na nikakosa kusema na ni vibaya.
Kweli. Asante sana mama.
Karibu sana.
Watu wangu sijui leo niseme nini.
Sasa Jay, wacha nikwambie. Mimi hata kama ni kibanda nitahubiria. Na wale watu wangu wananipenda na wananionanga. Na wale watu nimeombea wakaona Mungu.
Mama, siwaambie tu gavana akusupport.
Heri nianze. Gavana amekataa. Si ati ni kitu sija mi amekataa, na unajua hali yangu saa hii. Saa hii sina pesa, si unajua hali yangu. Amekataa na kila kitu. Eh? Lakini kwa Mungu heri hata nichukue darama na nianze kuipiga. Hata kama ni kwa kibanda ni sawa, lakini nifikishe message. Labda ndio napigwa hivi ni kunyamaza.
Mimi mahali popote utanihitaji niambie tu. Ufande. Nasikia ni rest kidogo, nasikia mambo imenipeleka mbio. Mama, asante sana.
Karibu sana.
Watu wangu nashukuru sana, Mungu awabariki mahali popote mlipo. Kila ambaye alisupport kwa kuwatch video na kusubscribe. Nashukuru sana. Barikiwe. Asante.